Mungu na kulitenda, sio kuishia tu kuliangalia neno la Mungu. Unajua neno la Mungu lipo, na kama tukilitazama vizuri tutafanikiwa, lakini kwa sababu tunaendelea kulichukulia simple simple neno la Mungu.
Kabisa.
Na nilisema jana, natamani kuona vijana waliookoka wana confidence ya hali ya juu.
Amen.
Achana na ujinga ujinga huko kwamba oh, sisi tumeokoka malofa lofa. Wewe nani aliyokuambia lofa? Nani aliyokuambia wewe lofa? Mbingu zimekaa zikasema tumtume nani? Alafu Mungu akasema kuna kijana yuko Maswali, hebu tumtume huyu. Kuna kijana yuko Tunduru Sekondari, hebu tumtume huyu. Nataka nikwambie, tunatamani kuona ya kwamba kanisa linakuwa watu ama linakuwa na watu walio hodari, watu walio na hekima, wanaoweza kuleta suluhisho kwenye taifa, sio vijana wenye hai waliochoka, wasiojitambua. Hao oh, mbingu zimekaa zikasema hapana, sasa inatosha watu wa Mungu kuendelea kudharauliwa, sasa inatosha. Mimi wanajiuliza kwamba, hebu sikiliza, nyie vijana wa Mungu, kwanza anzeni kuwa smart,
Sawa.
anzeni kuwa smart, jitahidi. Personality inazungumza kitu kuhusiana na mtu. Personality, kabla hajakusikia wewe, mtu anaangalia personality yako. Sasa wewe choka choka, hata mwendo ueleweki, unaenda hivi. Ha, wewe eti nilikuwa kwenye maombi ya masaa 24. Wewe achana na hiyo mambo, funga, kaa vizuri, lakini tembea kwa uhodari, tembea majestically ukijiamini, alafu ukiingia mahali watu wajue mtu wa Mungu yuko hapa. Haleluya. Yohana 24:15. Ah, no. Yoshua 24:15. Yoshua 24:15. Soma hapo.
Biblia inasema, nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao.
Ndio.
Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
Haleluya, haleluya. Sikiliza Yoshua anasema, sikiliza, baba zenu wametumikia ile miungu, hawakuona faida yoyote, wameabudu kule masanamu, hawakuona faida yoyote, walienda kwenye miti ile mikubwa wakaabudu, lakini hawakupata faida zozote, isipokuwa walitembea na laana tu, watu walikuwa hawafanikiwi. Lakini huyu Yoshua anasema, ila mimi nimetambua ninaye Mungu, na huyu Mungu niliyemjua ndiye ambaye nitamtumikia. Mimi sio mimi peke yangu, ila mimi pamoja na familia yangu. Haleluya! Yoshua hazungumzi habari za kwake peke yake. He speaks about the family. Anazungumzia kuhusiana na familia, watu walioko ndani ya viuno vyake, ambao hao watamwakilisha, wataacha legacy ya Yoshua. Wewe unataka kuishi tu alafu kisha kufa tu kusahau. Sikiliza, kama ingekuwa hivyo tusingewasoma wakina Yusufu leo, lakini wakina Yusufu waliacha legacy.
Come on.
Tunataka mtu wa Mungu sio anakufa, anapolala basi yale aliyofanya yaendelee kumshuhudia, waseme hapa aliwahi kuwepo kijana fulani, huyo alitawala hii Tanzania. Ndani ya miaka michache tuliona mafanikio, ufisadi ulikoma, watu waliacha njia zilizo mbaya wakamgeukia Mungu, taifa lote likatembea sawa sawa, kwa sababu alikuwepo mtu mmoja aliyekuwa anamjua Mungu. Legacy. Unawaachia nini watoto wako? Umewaachia ng'ombe na wewe umekufa, na wenyewe uliowaachia ng'ombe, hata ng'ombe hawajui.
Na baadaye utajiri wote unapotea. Acha legacy, kitu ambacho kitaendelea kuzungumza baada ya wewe kuwa umeondoka, kwa sababu ulifanya maamuzi ukiwa kijana. Yaani sikiliza, tunapozungumza legacy tunazungumzia mtu aliyekaa na kufanya maamuzi, lakini mtu aliyejitambua yeye ni nani na kutengeneza mipango na kumshirikisha Mungu ya kwamba mimi sitakuwa mtu wa kawaida, sitakuwa mtu wa kawaida, sitakuwa mtu wa kawaida. Lazima utengeneze legacy. Na hilo jambo linatokea baada ya wewe kuweza kujitambua peke yake. Mimi nasema tatizo tulilonalo kwa vijana leo, vijana hawajajitambua. Tatizo tulilonalo kwa Wakristo leo, Wakristo wengi hawajajitambua. Lakini kama watu wakijitambua, wakakaa kwenye nafasi ambazo Mungu amewapa, wakatumika vizuri, wakajua kusudi lao ni nini, ninakwambia mambo hayatakuwa kama yalivyo. Kwenye familia yako mambo hayatakuwa kama yalivyo. Siku moja tunatamani kuona hata baba